Wadau mbalimbali wamekumbushwa kuenzi na kuthamini mchango wa Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuyafanyia ukarabati majengo ya makumbusho yanayohusiana na shujaa huyo kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Kutoka Mwanza, Henry Kavirondo anaarifu.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza baada ya kabidhi hundi ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya kugharamia ukarabati wa jengo la kumbukumbu ya Baba wa Taifa, naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Juma Hassan Leri amesema benki hiyo imelazimika kutoa msaada huo baada ya kuletewa maombi na uongozi wa makumbusho hayo.
Na hizo ndizo ambazo tumeshaziingiza katika akaunti yenu ya benki, na nadhani mkurugenzi utathibitisha kwamba hizo pesa tayari zimeshafika.
Kuhusu kuporomoka kwa sarafu ya shilingi ya Tanzania, akaeleza pia hatua zilizoanza kuchukuliwa ili kupandisha thamani ya shilingi.
Tumezuia mabenki yasifanye biashara ambayo haitokani na misingi ya uchumi, yani economic fundamentals. Mabenki yanaweza kufanya vitu vinaitwa derivatives.
Mkurugenzi wa makumbusho hayo Emmanuel Kiondo anaishukuru benki hiyo kwa kutambua na kuuthamini mchango wa Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lile jengo awali haikuwa sehemu ya makumbusho, lakini tukatathmini kwa pamoja, tukiwashirikisha wenzetu wa Benki Kuu, tukaona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa nyumba ile ya Baba wa Taifa kuhifadhiwa ili kuweza kuweka kumbukumbu hiyo vizuri kwa kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.